Na Ruto must go. He must go. One way or the other, through the ballot or through something else. He must go. Kenya is fucked. Tuko down kabisa. Tuko down. Tunalipa taxes mingi kwa ngata kushinda hata ile tunanunua hiyo ngata. Tuko down. Na mwende mkienda home mwambiange akina mama, akina buda. Unajua watu wote afikirianga wanalipanga ushuru. Unasikianga tu, ni pesa tu za Nairobi wanaiba. They don't understand. Mwambie, ambie mama hiyo bread ana buy one. Kama si Ruto kuiba do, kama si akina Murkomen, akina Mbadi na akina Raila na akina anaitwaje huyu fala wa Munyoro, hao wote akina Uhuru, hiyo bread angekuwa ananunua mbao. Waambieni hivyo tu ndivyo wanaweza understand. Kama mjajam, maze tujamii na tujam kabisa. First of all, my condolences to the family of Albert. His death was unnecessary, very, very unnecessary. And sisi watu wa age yake tunasikia vibaya sana because tunajua kijana hakuna kitu alidu. Hata kama alidu kitu, there was no need to kill him. And if there was any need to kill him, there was no need to kill him like that. Walichapa huo msee. They were not torturing him. They were beating that boy to kill him. Hizo ngumi za uso mliko mnaona, hizo si ngumi za msana tocha. Mtu wa kutocha anatolewa makucha, anafinywa makende na pliers, anafanywa vitu. Ule kijana walimbitika kama mwizi. They beat him like a thief and they have to pay. One way or the other, they have to pay. All of them. Hii nayo hatuwezi achilia. Na tunajua wameua wengi. Na hizo nyingi tumekuwa tu tukikanyagia, but hii hakuna hata mtu alikuwa hata hapa hakuna mtu alikuwa anajua Albert ni nani. But we don't care. One is too many. Na huyo jamaa ametoka kuongea hapa saa hizi. KOT Sonko, follow up na huo msee, nyie mko na influence. Huyo boy amesema kuna vijana wanashikwa kuinterfere na CCTV. Mfungwa hata anapatikana wapi na CCTV ya police station? Ndio mjue watu ni wajinga. Watu ni wajinga kabisa. Mfungwa anaguzana naye ya nini? Msaidie na nini? Kama ushaishikwa, mimi ni mtu nimezaliwa Kanairo, naishi Kanairo. Sisi kwa stenje ndani kwa cell mtu anaingia bila kiatu, hata bila belt. So mimi hata anatoa kamba za viatu. Mtu kama anatoa na wapi na CCTV ya Central? Eh? Hii ujinga ni kuacha watawacha. Na pia nimesikia brother mwingine hapo amesema hii kiburi yote mnaiona hii yote ni juu ya Ruto. Mnaona hata Faruk akisimama kwa jukwaa anaongea. Na kanga hapo nashindwa, huyu msee anaongeanga kama nani? Hakuna mtu alimvotia, hakuna appointment ako nayo ya serikali. Who are you to speak? Wewe ni mbocho wa president, unasimama mbele ya jukwaa kuongea, unatuambia nini? Na hiyo kiburi yote, na hiyo kiburi ya kina Murkomen kutuambia tumenunua CCTV. Za nini na mnatampa nazo? What is the point of buying them when you're already, zenye ziko already mshaanza kuwaziharibu? Na tena ni tenda wanatafuta. Ni tenda tu mzee, kimeshachezwa, hata kuna supplier ashapatikana. Si hata wape Volokemani hiyo kazi basi, andike vijana kazi. Kama wanataka kukua watu straight. They are lying and they are lying, but they will not lie to us again. They have to pay. And Ruto must go one way or the other. That statement he made yesterday, it is one of the most dangerous statements he has made and kutoka ingia president. Hiyo ndio ilikuwa the most dangerous thing ashaisema since ashiki hiyo kiti ya president. Once amesema hii kitu siwezi patia mtu ana mpango. Yeye ako na mpango gani? Ni mpango gani yako nayo isipokuwa kuchai, kuiba? Nyinyi mnajua Ruto anatengeneza hoteli na kushanaje Bujumbura nyinyi? Mnajua hakuna project ya Ruto watu wanalipangwa through the bank. Kila mtu analipangwa cash. Cash, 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 cash. No trace. Umesupply mawe lori 500 cash, ndio hizi mita zako 10. Hakuna mahali mtu analipangwa through the bank. Na ase wametuiba do mpaka hata mwezi imagine. Alafu kuharibu maneno wanatuua. Hiyo hata ndio inanikasirisha. Why Did that boy have to die like that? Why? Watu wamepita hizo misituni zote kutoka Homa Bay wakamwamulia Nairobi, alafu mnaanza kusema ati wafungwa ndio wanamtocha. Wanamtocha wa nini? Hata wamjui, si mtu wa mtaani, si hata mtu uko na beef na yeye. Na mtu wote ashailala cell hapa anaweza kuambia cell, ukiingia Kanairo cell unarakiwangwa tu the first 5 minutes, mnakuwa mabeste nyinyi wote. It is very very rare kusikia watu wamepigana ati cell, leave alone atakupiga mtu mpaka akufe. Msee wa IPOA atoke huo. Isaac Hassan ni mtu useless kabisa. IPOA should actually be disbanded because there is no oversight they do. There is nothing. IPOA na EACC wote ni makuku wote, hakuna. Mimi mshaisikia EACC imeshika nani? Si ilishikaga mtu juzi ameiba 1 billion, anatolewa, anaambiwa like sijui how many millions. There is nothing they do. IPOA does also nothing. And then this fool comes and tells us he steps aside. Step aside mjue anapewa salo. Step aside mjue ako na security clearance. Step aside mjue anasoma reports zote. Ako na the same same influence. Hajaacha kazi. Hata labda amepewa enforced leave. Enda hizo siku zote hujakuwa ukiimba holiday. Mi naambia hii blood huyu kijana lazima watalipa. One way or the other. Na hii mi nataka kusema point ya mwisho wa Jiro. Gaucho, Gaucho wewe ujue Mongeto anakutafuta juu ya kushinda kutukana Wakikuyu. ODM anataka kukumaliza, wewe ndio ulisema hivyo na mdomo yako, na ujue sisi watu tunatokea mtaani tunakutafuta. Wewe utaanguka na hakuna mtu atajua nani alikumaliza. Endelea tu hivyo unaendelea. Nene hii si ile si zile ODM ati nyinyi ndio mlikuwa mnasema mtaani kwa vichochoro nyinyi ndio mnaongeanga. Hapana. Round this tunadili na nyinyi uno to uno, mano mundu ku mundu. Tumejam. Gaucho, Gaitho, Ufala anajitanga usiwarant, nasikia Rifa akimuita panya, Osama na Alai. Niendeleeni tu kucheza na maisha ya watu. Continue playing with people's lives. Mnaona maovu yakitendeka, heri hata unyamaze. Niwaambia msee, kama una kitu poa ya kusema, shut your fucking mouth. Usikuja hapa kutuchocha, kutuambia ukituita under emotional retards. I'm emotional right now. They killed that young boy. Wewe kuona baba yake akilia hapo, huo ni mjinga. Mimi ni kijana ya kuona kitu kama hiyo, mimi ni mjinga. Mimi sitaki kujua kama Albert alikuwa Mjikenda ama Mturkana ama ametoka Garissa. He's a Kenyan like me and he was killed for nothing. Mara ngapi tumeweka Ruto kwa kaburi? Mara ngapi tumetukana na online vile tunataka? Nani ashauliwa juu ya kitu kama hiyo? Mnakaa mnabitika mtoi wa mtu hivyo yani. Alafu mnakaa parliament mnatudanganya. Na shout out to watu wa Mbagathi. Shout out to you guys. Whoever did that, whoever leaked that, shout out to you. Na hata hii ya Central itatoka tu, ngojeni. We are going to know who did what every second. Na Ruto must go. He must go. One way or the other, through the ballot or through something else. He must go. He has ask any economist in that country, Nalan, ask any economist in that country. They will tell you, Kenya is fucked. Tuko down kabisa. Tuko down. Tunalipa taxes mingi kwa ngata kushinda hata ile tunanunua hiyo ngata. Tuko down. Na mwende mkienda home mwambiange akina mama, akina buda. Unajua watu wote afikirianga wanalipanga ushuru. Unasikianga tu, ah, ni pesa tu za Nairobi wanaiba. They don't understand. Mwambie, ambie mama hiyo bread anabuy chwani. Kama si Ruto kuiba do, kama si akina Murkomen, akina Mbadi na akina Raila na akina anaitwaje huyu fala wa Munyoro, hao wote akina Uhuru, hiyo bread angekuwa ananunua mbao. Waambieni hivyo tu ndivyo wanaweza understand. Ukimwambia stori za taxes anashindwa unaongea kuhusu nini, na yeye ufile hata hajai file kitu. Msho school fees na hafai kutishiwa hata bob shule, mtu yeye akienda shule.
Mwambie do ni mtu amebonya mahali, mtu alishika hiyo do akasema hapana. 2 million children don't care, I don't care about them. Wacha niende nikajenge hoteli mahali, wacha ninunue apartments Dubai. That is the only way these people will understand. We are in a shitty place. We are in a really, really shitty place. Nataka muimagine wale vijana wote saizi wako jobless mtaani. Wote, wasi hata hawana hopes, hata kidogo. Hii hata ndio inanishtuana. Tulisema tutauziwa na uoga na mtu. Sikubali. But itabidi tu tumeogopa jo. Itabidi tumeogopa. Ujewe kai mwaka ulimaliza kampo, miaka 2 hujaona shule, hujaona job. Ujue hizo miaka 2 kuna watu wengine wamegraduate na the same course na wewe wanatafuta job. Mtatoa wapi? Sisi wote hatuwezi toshea kwa gava. Hiyo ni kitu, hiyo ni obvious. But hata hatuwezi pata foreign investors, hata startup haiwezi anza Kenya. Startup unaanzanga hivi license umechapua za NEMA, za Kanjo, za county government, za main government, unashindwa hata utaanzia wapi. Bank za hizo loan hawataki kupeana. Bank wanataka siku hizi tu kupea gava loan. Gava ndio inalipanga vizuri. Kampuni za nje hata haziwezi kama. Ruto baada aende China akama ambie wa Chinese akakuje watengeneze plants Kenya. Kamini tutawakatia tax hata kama 50%. Kujeni mtengeneze mahali mtalipa. Sisi tutakuwa tunalipa tax na mshahara zetu. Itakuwa inaingia kwa gava. But hawezi fikiria hivyo. Yeye anataka tu kwenda kuomba loan. More money, more loan, more loan, more loan, more loan. Loan bana. Kama mjajam, maze tujamii. Na tujam kabisa. Na naona nasikia watu kama akina Gaiba. Watu kama akina Osama, mtu kama Gaucho. Gaucho ameshika do juzi, Gaucho namjua akiwa chokora. Ni hivyo Wanjiru, asante. Poleni kama nimeshout sana.